Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Deputy President, distinguished guest. Vijana wa Garissa, hamjambo. Assalamu alaikum. Najua mlikuja hapa mapema sana, karibu saa 10, mkasali salatul fajri hapa, mimi nafikiri. Your Excellency, hii Nyota program, mimi mwenyewe nikiongea na wewe, na mimi ni mzaliwa wa hapa, duka ya kwanza niliuza ya mama yangu ilikuwa na stock ya 2000. 2000. Na mnajua mama yangu alikuwa anaishi hapa Garissa ndogo, si mnajua? So for somebody to get 50,000, wale wa mama wetu na vijana wetu wanafanya biashara katika Northern Kenya, na sisi ni jamii ya biashara. Hawa vijana, I have no doubt, na hawa wasichana, Your Excellency, that 50,000 in another 6 months itakuwa 100,000. Kweli au si kweli? Warka ma jira mise ma jiro? Lakini kuna wengine, Your Excellency, wanasema 50,000 si pesa, kwa sababu hawa lunch yao Serena ni 50,000, breakfast yao Kempinski ni 35,000, lakini 50,000 is and the epitome, the philosophy behind the bottom up economic transformation ya Rais William Ruto in our manifesto, kujenga soko ili wamama wetu wasikae kwa jua, wasikae kwa mvua, biashara ndogo ndogo ya Hustler Fund, ya hii ya Nyota, it is what was envisaged. Kwa hiyo bottom up, kuinua watu kutoka chini kupeleka juu wakae sawa na matajiri. Lakini Your Excellency, wakati watu walisikia unakuja Garissa na unaenda Wajir na unaenda Mandera, mwenda wazimu jana alisema ati hii program inafanyika Nigeria, inafanyika Benin, inafanyika wapi? Hatuoni marais ya huko. We have no business with what other presidents do with their citizens. We have elected President William Ruto and he is accountable to the people. Na mbona unasema wakati hii Nyota haikuwa Nyeri, haikuwa Samburu, haikuwa Kisumu? Ile usawa katika Kenya, makosa pekee, Your Excellency, the only crime umefanya, makosa pekee Rais Ruto amefanya ni kusema Kenya na Wakenya watapewa haki yao kisawasawa, the equity of the nation. Na mbona kwa mimi nasema hivi, Northeastern haijakuja. Northeastern did not come part of the Kenyan map wakati ya Rais Ruto. Northeastern was existing before Ruto. Northeastern was there during Mzee Kenyatta, Mzee Moi, Mzee Kibaki, President Uhuru. Mheshimiwa Rais, let me tell the people of Kenya, kwa sababu jana press conference yote ilikuwa mimi. Sasa wacha mimi, na ni kweli uliposema watu wengine hawana sera, hawana agenda, lakini mwisho wako chini sana kiakili. Mimi nilijua jana usiku nilipoangalia press conference ya mtu mwingine, niliona sababu ako chini sana, kwa sababu alisema Mheshimiwa Rais amepromise hii bridge ya 1.8 billion na hajafanya. Nyinyi vijana muende saa hizi hiyo bridge. Hiyo bridge iko karibu kuisha ama iko karibu kuisha? Wangapi wanasema bridge inakwisha? In another one month you'll come and launch it. Huyo mtu ako chini ama yuko chini? Ako chini sana huyo mtu. Huyo mtu pia akasema ati ile mini grid Ulipromise watu ya Eldas, watu ya Bute, watu ya Habaswein, haijaanza. Your Excellency, look at your diary before Ramadan. Go to Eldas, go to Habaswein, and go to Bute to go and launch those electricity mini-grids in those cities. Huyo mtu ako chini ama yuko chini? Lakini huyo mtu alikuwa dio na pie wa mtu mwingine. Si mnajua? Si alikuwa pia mtu mwingine? Mheshimiwa Rais, sisi wakaaji wa Northeastern, jamii ya Wasomali, sisi tuko na historia. Na wewe ndio umekuja kama rais wa Kenya to rewrite that history. Sisi tulikuwa discriminated, tulidharauliwa na serikali nne ilipita. Wewe ukakuja ukaenda Wagalla and you brought back our dignity. You brought back our dignity and made us equal to the rest of the country in terms of accessing basic citizen documents. Huyo mtu anaongea alipiga akasema, mbona wewe akiwa makamu wa rais, mbona unakubali vetting itolewe kutoka Wasomali? Huyo mtu mlisikia kwa mtandao akisema Rais Ruto anatoa Wasomali kutoka Ethiopia na Somalia. Tangu lini amekuwa rafiki ya Wasomali? Huyo mtu kwa TV ana have the clip, mtafute. Alimuuliza rais, yeye mwenyewe anasema, mbona unawapatia Wasomali, viongozi wa Somali cheo kubwa katika serikali kwa upande ya security? Si alisema? Na leo anasema yeye ndio anapenda sana Wasomali. Huyo mtu ako chini sana. Your Excellency, hii passport ulifungua, this passport office ambayo wazee wetu wakienda haji walikuwa hawaendi Nairobi. It was closed on the instruction of a president when Matiang'i was the Minister for Interior. Thank you very much, Your Excellency. Umeturudishia hiyo passport office. Umetufanya kama watu wa Mombasa, watu wa Kisumu, watu wa Nyeri, watu wa Eldoret, wote Meru wako na passport office. Umetufanya tuwe usawa. Mheshimiwa Rais, in your 3.5 years, there is no terror attack of the magnitude of Garissa University attack, of Westgate, of Dusit. You stabilized the country from any foreign terror attack. Lakini wale waliua watu wetu, led by Matiang'i and his boss, walitupa mili zao hapa Tana River, wakatupa mili ya watu wetu katika River Yala. Ndio leo wanasema ati Wasomali ni marafiki zao. We are not stupid. We read history and we know those who marginalized. Your Excellency, those who perpetuated Wagalla massacre, those who perpetuated Garissa massacre and Malkamari in Mandera. Mimi nikiwa mjumbe, hao wanajua jeshi walichoma hapa soko ya Suk Mugdi ambaye leo utatembelea. Wamama wetu, mimi nilikuwa mjumbe hapa. The same guys are today lecturing us. Hii barabara kutoka Modogashe mpaka Mandera, Your Excellency, wakati ulikuwa deputy president and donor community including the World Bank, you used to chair. Kwa vile hawakuwa wanataka barabara ikuje hapo, President Uhuru Kenyatta instructed all ministers, including the Minister for Transport then, not to attend your meetings. Si kwa vile hata hakutaki wewe pengine, lakini he didn't wanted the people of Northern Kenya to have this road. Today I'm happy to report sections of the road are being constructed. So tunamwambia hao watu mko chini sana kiakili, kiajenda, kisera, mko chini sana.
Your Excellency, wewe ulipokuja hapa, hii bridge mimi na wewe tunajua tuliweka katika budget ya serikali iliyopita, kwa sababu mimi nilikuwa rafiki yako. Walisema hakuna kujenga hii bridge. It's when you came in that today we have a new bridge that is replacing the old colonial bridge of 1960. Mimi nitaambia hawa watu na mimi naambia jamii ya Wasomali, hasa wafanyabiashara, huyo mtu ni mkora. He is an extortionist. Msisikie maneno yake, anakuja kutafuta pesa yetu. And I am telling Riggy G, the line is drawn between you and the Somali community. We will never give you, hata ukifanya nini, senti yetu huwezi kupata. Juzi uliongea juu ya mfanyabiashara wetu mkubwa Nairobi, BBS Mall. Am I right? Uliongea juu yangu. Uliongea juu ya Nurdin. Uliongea magovernors wetu. We have no issues. Lakini wewe jana unasimama. And Your Excellency, let me say it. I served both with Professor Kindiki and the former guy in cabinet. When we had drought in 2022, when you came to office and you instructed 7 to 8 billion to be used for the people of northern Kenya, 14 counties, in terms of food, water, and animal feed. Huyo mtu alikuja siku moja tu peke yake Northern Kenya. Alienda shule moja hapa Garissa inaitwa Yuga Primary, na akarudi kiwanja cha ndege. Jana anasimama hata anasema 4.1 billion is a small money. The footprints of President Ruto's development in northern Kenya is visible as day and night, the difference is. Na nyinyi watu wetu, vijana wetu, wacheni waambie, Kenya imekuwa group ngapi? Group mbili. Wewe umeanzisha mambo ya cousins. We are not your cousins. So how can you address us? Sisi tutasimama na wewe hata kama hujajenga barabara, hata kama hujatupatia chochote, by bringing us our dignity, by making us to be equal like other Kenyans. Sisi ni Waislamu. Sisi tunaamini ukifanya hisani unabadilisha na hisani. That is the teaching of the Holy Quran. We will stand with you. Your Excellency, we know those who committed crimes against us. Historical injustice, massacres, name it, Your Excellency. Wale watu ndio sasa wanatujibu. William Ruto did not come with Northeastern. Northeastern was existing under Mzee Kenyatta. Northeastern was existing under Mzee Moi. Northeastern was existing when President Kibaki was in power. Northeastern was existing when our good friend Uhuru Kenyatta was there. They perpetuated and they supervised the death of our people. Your Excellency, you don't know. It is only under President Uhuru Kenyatta that an emergency concentration camp was done in Kasarani under the leadership of Uhuru Kenyatta in the pretext of fighting terrorism. Wala warka soo mogidin dadkii nin lagu xareeyay Kasarani yaa ku xareey yaa Riggy G yuu yahay soo socidaa maaho warqadiyad yeesha. Madaxweyne waxaan haysanaa haddana garab istaagay. Waa inaan annakana istaagno. Lacagtana waa idin baryaa. Lacagtan waxaan rabaa inaad rag iyo haween waxaad tihiin dadaal badan, shaqaysta, dhaqaalaha la iska dhisaa. Your Excellency, finally, hii shule alisema hakuna mashule. Mimi nimesomea hii shule. This school has produced the first majority leader.
Hii shule imeproduce all our PSS na zingine. Hii shule Wajir, Mandera have produced our top lawyers, senior counsels. Alafu mtu anakuja kutuambia sisi watu wa Northern Kenya hatuna ati mashule. Shida ni mtu ako chini sana. I listened to you when you say some people, their intellectual capacity is very low. And whoever drafts that statement for my old friend has only confirmed to what you have been saying, that watu wako chini sana. Lakini hii wafugaji hata kama hawajaenda shule, hata ule anachunga ngamia ako juu kiakili. So Your Excellency, we will commit to yourself. All of a sudden, our focus has been, alikusumbua na barabara ya Mau Mau, alikusumbua na mambo mingi, alikusumbua na mambo ya shareholding. Sasa wakati ulikuwa unasema Luo Nyanza should not be given anything, Northeastern, they should not see any position, any development. Coast region should not see anything. Sasa all of a sudden mtu ya shareholding amekuwa ni mtu wa kutuambia sisi. Tunamwambia akwende kabisa, na wewe akili yako ni chini sana. And I am ready to engage him. I challenge the former deputy president. I will challenge you to a contest. Let us meet at Jeff Koinange's bench. I will challenge you tukutane kiwanjani. Your Excellency, mambo ya Northeastern wachia mimi Riggy G. And as a minister, si mko sawa sawa? Si tukuja hapa Garissa Primary? I am ready. Semeni wangapi? You want me to challenge Riggy G? Ah, hapana. My friend, you have no legal standing. You have no moral authority to lecture us. Ofisi, Mr. Matiang'i, you are the one who closed the only passport office in Garissa. You are the one who made all our children mass failures of 2018, 2019. Si mnajua watoto wetu waliangushwa? The same administration, Your Excellency, if you give me a minute, are the ones who even denied us our numbers, our census. Si tulihesabiwa? Si wakakataa na hesabu yetu? Who was the president? Ilikuwa ni Ruto. Mbona mnasema alikuwa nani? Alikuwa president? Yeah. So we know. Not to, and I'm challenging them one by one. Hiyo position kwa vile wako chini sana, Your Excellency, haujafika kiwango yako na ya deputy president ambaye ni professor. Wachia mimi kwanza ni wasort. Ni wasort hapa. Yeah, mimi tasort hawa kabla hawajafikia kwa deputy. Your Excellency, I want to bring the apology of my colleagues. They were had a small hitch with the aircraft. Minister Oparanya ambaye hii agenda ya Nyota ni yake na wanafanya pamoja na Waziri Mutua na Waziri Salim Mvurya. I sincerely want to apologize on their behalf, so that because they were with us at the airport and they delayed because of some technical hitch, but they will find us. So Your Excellency, yale mengine nitawachia wewe na deputy. It's now my singular duty and honor to welcome the only, and it is good we have a dedicated, smart deputy president ever in the history of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Tukaribisheni vizuri kama deputy president. Pigeni makofi.